Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ya, mambo vipi? Unaweza ukawa mmoja miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisubiri sana Kajala ajibu ama amjibu Harmonize kufuatia kile alichokifanya nchini Nigeria. Ikumbukwe kwamba ikiwa ni takriban ndani ya miezi miwili tu tangu wawili hao walikuwa wapenzi na penzi lao lilikuwa moto moto kiasi kwamba lilikuwa na inspire watu wengi sana ambao walikuwa wakiliona penzi hili. Watu ninachomaanisha ni kwamba ni penzi ambalo lilikuwa na wafuasi wengi sana. Wengi walikuwa na admire penzi hili na wengine walisubutu kabisa kuongea kwamba penzi hili ni penzi ambalo ni la kuigwa ama ni la mfano. Sasa nini kimekuja kutokea baadaye? Ni kwamba wawili hao walifikia hatua ya kuchorana tattoo, ambapo Harmonize alichora tattoo ya H, ya I mean K akimaanisha Kajala, huku Kajala yeye akichora H, na zote hizo walichora kwa pamoja ama siku moja. H ilisimama kama Harmonize na K ilisimama kama Kajala. Lakini baada ya kutokea mtafaruku baina yao ambao ulipelekea penzi lao kuvunjika rasmi, takriban wiki mbili sasa zimepita, Harmonize ameamua kufuta kabisa tattoo ambayo alikuwa amemchora bibie Kajala shingoni. Ameifutaje? Kwake imekuwa rahisi sana. Ikumbukwe kwamba Harmonize ndiye mmiliki wa recording label ya Konde Music, I mean, ama Konde Gang kwa ujumla. Sasa kupitia ile K ambayo ilichorwa, Harmonize yeye aliamua kuendelea, badala ya K kumaanisha Kajala akamalizia Konde Gang. Imekuwa simple sana, hajahitaji kuchora maua na vitu vingine. Sasa kwa Kajala yeye kidogo imekuwa ngumu, ama ameamua kukaa kimya, ambapo wengi wamekuwa wakisubiri kwamba nini bibie Kajala anakwenda kumjibu Makonde huyu Harmonize. Bi Kajala yeye amekausha kimya huku akiendelea na maisha yake, lakini leo amekuja na ujumbe ama caption ndefu kupitia Insta story yake, ambapo ametumia ama amenukuu vifungu vya Biblia, ambapo kichwa chake kimeandika nyamaza, na nukuu kile alichokiandika. Ameambia moja, yani hiyo nyamaza. Kunyamaza wakati fulani maishani mwako sio kipawa bali ni nidhamu. Akatumia ama akarekodi kitabu alichokitumia ambacho ni Wathesalonike wa 4:11. Mbili, akasema nyamaza unapohisi hasira. Akalifaa pale Mithali 14:17. Tatu, akasema nyamaza unapokuwa huna taarifa ya kutosha au ukweli kuhusu unachotaka kusema. Pia nyamaza. Kaandika Mithali 18 mstari wa 13. Kaambia nne, nyamaza unapokuwa ni wakati wako kusikiliza na kujifunza. Hiyo Mithali 13:1. Pia anaendelea kwa kusema nyamaza ukigundua kwamba maneno yako yataleta picha mbaya. Akarifaa pia. Namba 6 akasema nyamaza ukijua kile unachotaka kusema kitaharibu jina na sifa ya mwenzio. Akarifaa Mithali 16:27. Katika hii sidhani kama ameenda nayo sana, sababu wao ni miongoni mwa watu ambao walishindwa kunyamaza pale ilipotokea sintofahamu baina ya penzi lao na kuamua kuzivujisha picha za mtoto wake na Kajala, ama I mean Paula, ambazo ni video of course, ambazo zilikuwa zinamuonyesha Paula akiwa na Harmonize wa video call ama wakiongea kwa video WhatsApp. Pia saba akasema nyamaza ukijua utakachosema kitaharibu urafiki na kujeruhi mwenzako. Akalifaa wa Korinto wa kwanza 15:33. Nane akasema nyamaza ukigundua kwamba utaaibika baadaye na sababu ya ulichokisema. Akalifaa Mithali 8:8. Ya tisa akasema nyamaza ukijua unachotaka kusema kitamdhalilisha Mungu, wewe mwenyewe au familia yako.
Akarifaa Petro wa kwanza mstari sura ya pili 21 mpaka 23. 10 akasema nyamaza ikiwa wakati ulionao ni wakati wa kazi. Na 11 akasema mtu azuie kinywa chake na ulimi wake, atajilinda nafsi yake na taabu. Mithali, Mungu akupe neema ya kujenga nidhamu ya kunyamaza, kwa maana maneno ya kinywa chako ni mtego wako. Akamalizia kwa kusema nyamaza, sikiliza, kaa kimya. Hii linaweza likawa ni dongo ama inaweza kawa ni jungu kwa wale ambao wamekuwa wakimuongelea sana bibie Kajala, yeye pamoja na familia yake, sababu kumekuwa na maneno mengi sana mtaani ambapo watu wamekuwa wakiongea kile wanachokiona kuhusiana na familia hii. Wengine wameenda mbali kwamba Kajala ni miongoni mwa watu ambao wanamharibu mtoto wake na staffs kama hizo. Pia wakaongelea swala la Kajala kuachana na Harmonize, huku wakisema Kajala yeye ndo chanzo cha kuachana na Harmonize, hivyo Kajala hawezi kutulia na mwanaume mmoja na vitu kama hivyo. Sasa leo hii mwanadada Kajala ameamua kuwajibu kwa kutumia mistari ya Biblia ambayo imeelekeza kwamba nyamaza, yani akimaanisha kwamba yeye anachokifanya sasa hivi ni kula buyu tu, hatojibu kile watu wamekuwa wakikiongelea sana ama vile watu walivyokuwa wakimsema kuhusiana na mahusiano yake yeye na ulezi wa familia yake na staffs kama hizo. Zaidi zaidi ameachia watu waongee, pia hataongelea swala lolote kuhusiana labda na kile kinachoendelea hivi sasa kufuatia Harmonize kafuta tattoo ya bibi Kajala na vitu kama hivyo. Watu wamekuwa wakioji kwamba Kajala yeye atafanyaje, hiyo H ataandika nini? Sababu H ilikuwa inasimama kwa ajili ya Harmonize. Je, yeye ataandika nini? Tusubiri kuona, either baada ya kunyamaza yeye atatake action tu, hataki kuongea maneno mingi ili awape la kusema, bali atanyamaza na atafanya tu vitendo. Kwa hiyo tusubiri kuona action ambayo ataifanya mwanadada Kajala kufuatia sakata hili. Pia ni njema zaidi bibie Kajala akiamua kumnyamazisha na mwanaye pia kwamba asiongee kitu chochote kama ilivyokuwa, sababu tangu sakata hili liendelee, mtoto wa Kajala hajawahi kusikika akifunguka neno lolote kuhusiana na sakata hili. Zaidi zaidi watu ndio wamekuwa waongeaji na watu ndio wamekuwa wasemaji wa familia hiyo. Wao wamekuwa wakisikika wakiongea maneno mengi sana, lakini huku wahusika hao wawili wao wakikaa kimya bila kutoa comment yoyote. Tumeona baada ya kushtakiwa, Kajala na mwanaye walikuwa nchi za Kiarabu huko Uarabuni, na walivyorudi moja kwa moja walikamatwa na polisi na kupelekwa kituo Central. Hii ni kufuatia na mashtaka ambayo walikuwa wakikabiliwa nayo, ambapo Harmonize aliwashtaki wale wote waliohusika na usambazaji wa video zake hizo. Lakini baada ya kutoka hapo Kajala hakuonyesha kuongea chochote. Kajala anaonekana ni mtu ambaye